Words I can say is no big Kariakoo derby. For me, it's African derby. I don't have doubt it's between the big five derbies in the continent. And always I say I'm be proud to be part of this derby. Tanzanian football, like as a country, is growing up, get his name in the top of football African. And hopefully tomorrow will be a big party for African football, but especially for Tanzania people. Will be very, very nice game, fair play and show even the fans what we are capable to do here in Tanzania. We prepare well, normally, in the calm, only raining in disturb a little bit us, but it's good. We are ready to be tomorrow and try to do our best to win this derby for the second time in this season. The players, they are motivated, we are motivated, we respect our opponent, like we respect all the team, and we need to prepare in the best way possible, and we cannot complain nothing. We waiting for tomorrow and make happy wananchi. In the same way, I always say I no move for my philosophy. The past is history. Today is different. Tomorrow is another game, another condition. Even Simba have another coach. We have some different players as well in the window. But derby is a derby, and doesn't matter what happened before, it's about today. And for us, it's the maybe the biggest game in the season, the last, no, in front we have, and we need to play like we try to play the last game, but like in our style always. As I say before, why? Why? For me, no. For me, no. We are not favorite. Two big teams is no favorite. No favorite. Sometimes one team coming better in the last few games, but doesn't mean nothing. It's opposite. The team who come in like want to play a role or come in a little bit in back is more dangerous. But in derbies, the day doesn't matter if one team is first, the other last. Derby is a derby, and we need to play. I not agree with the Yanga on it's a favorite or everybody say. I don't believe everybody say. People from Simba, they not say that. But it's okay. It's okay. I respect the opinion, but no, I not agree. For me, in football, if you can dominate in the midfield, you can get the control of the game. For me, the midfield is a key part of the team. It's our style. It's our style. I not agree with you, but in part because you say you play with a lot of midfield. If we consider Aziz midfield or Pacome midfield, yeah, but they play a role more offensive. But for sure tomorrow, one of the key in the game will be the midfield. How we can dominate, how we can create a situation, how we can make the pressure, and how we can defend in the middle. But when you say we missing player, yes, we missing player, but we try. Sometimes we are flexible with the style. Sometimes we play different for some player, but we try to keep our style, our idea as well is to make high pressure, to have the ball possession and create a lot of chances. Our fans, Wananchi, is for sure tomorrow they will be behind the team, they will be in numbers. But what I like it always is they support us, even in some moment of the game is not good, they support us, they bring in with this spirit to help the team. And the fair play, must win the best team, show to the country on the African. We are a very good fans, we have a very, very good sportive spirit, and for sure we will give our best. We will try to, I don't say die because it's, but give 200% for to win the game tomorrow. This.
Wachezaji tumejipanga vizuri na tumejiandaa vizuri.
Tunaamini mchezo utakuwa mgumu na wenye upinzani, lakini kikubwa ni sisi kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Wetu sisi sio pressure, kwa sababu sisi tunapoenda uwanjani hatuendi pale kwamba tumepanga mtu tumfunge goli 5, goli 4 au goli 2, hapana. Tunaenda pale kutafuta pointi 3. Kwa hiyo muhimu tuna focus katika mchezo, kucheza mchezo mzuri, lakini pia kupata pointi 3 muhimu katika mchezo huo. Unajua huu mchezo unakuwa ni tofauti kabisa na michezo mingine. Hata kama Simba ingekuwa imepoteza michezo yote ya nyuma, lakini anapokutana na Yanga ina maana ni mchezo mwingine na hata maandalizi yake yanakuwa tofauti. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini tutakutana na mchezo mzuri na wapinzani wazuri, lakini muhimu ni kupambana kwa 100% na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Iko tunachoamini kwamba timu zote mbili ni timu nzuri na ni timu kubwa. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa kesho ni mchezo mgumu, lakini kikubwa tunaenda kutafuta pointi 3 na kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumejiandaa kwa ajili ya mchezo na hatuangalii kwamba tumepewa kipaumbele, kwa sababu mchezo wa kesho tunaamini utakuwa mgumu na ni tofauti kabisa na michezo iliyopita. Mimi nadhani ni kitu kizuri, lakini kwa sababu ukizingatia hii timu ni timu ya watu, ni timu ya wananchi na wapo wazee ambao wameifanyia makubwa klabu hii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kuwapambania wazee wetu na kuendelea kuwapa heshima, kwa sababu ni watu ambao wamepambania sana timu yao. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa na kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini yote kwa yote ni kuwaenzi vizuri katika mchezo huo na kupata matokeo mazuri.
KM Online TV.